Mpira wetu sasa hivi ni mchafu, haufai hata kuangalia. Yaani mpira umeoza wa Tanzania, unanuka rushwa, unanuka dhulma, upuzi. Leo nilikuwa naangalia na rafiki zangu mechi iliyoisha sasa hivi ya Simba na Mashujaa. Bahati mbaya hawa marafiki zangu ni kutoka West Africa, Nigeria, na mkewe ambaye mkewe ni mwa Ivory Coast. Ndio kwa time ya mpira ikatukuta pale, basi tukapiga porojo huku tunaangalia mpira. Imagine yule Mnigeria, unajua kaniambia nini baada ya mechi? Kaniambia mpira wa Nigeria ni mchafu, ligi ya Nigeria ni chafu, lakini yenu ni chafu zaidi. Hajui chochote kuhusu soka la Tanzania. Kaniambia ligi yenu ni chafu, inaonekana rushwa hapa ni kubwa sana. Referee naonea huruma sana, sitaki kusema kitu ikaonekana nachochea maasi au nachochea vurugu. So difficult. Sijui kama nitakwenda mpirani katika hali hii. Naenda kuangalia nini? Naenda kuangalia dhulma. Yaani naenda kuangalia dhulma na mimi niwe sehemu ya dhulma? Siwezi. Pata nafasi nitakuwa naangalia kwenye TV. Siwezi kupoteza muda wangu kuendelea. Yaani kuwa pati ya mpira wa Tanzania maana yake wewe ni sehemu ya dhulma ya mpira wa Tanzania. TFF wanaona, bodi ya ligi wanaona, wameona matukio ya leo, wamemuona refari wao. Nilitegemea kabla hakuja kucha wafutilie mbali yule refari. Muhuni, nachukua wahuni wanaenda kuchezesha mechi. Bahati mbaya wengi waliokuwa kwenye mamlaka ya mpira, viongozi wa vilabu, wanaogopa kuambia ukweli TFF na bodi. Wanaogopa tawafungia. Mimi siwaogopi, sababu mimi sijali kufungiwa. Na hata mkinifungia mnanifungia kama nani? Mshabiki? Sasa kwa nini mimi si mshabiki? Lini nimeenda mpira? Mara mwisho nimeenda si mwezi wa ngapi? Wa 11 si wa 12. Napenda nitaenjoy zaidi kuangalia mpira kwenye TV. Mtanifungia labda kama mtanifungia jela hapo itakuwa shida. Lakini TFF mnaongoza dhulma ya mpira wa Tanzania na italipwa kwenu. Mipango yenu mlioiandaa italipwa. Nyinyi ni sehemu mnaobariki dhuluma kwenye mpira wa Tanzania. Alafu mnasema mpira unakuwa ligi ya tano kwa ubora. Ile ligi ya tano ile. Ligi ya tano mpira unakuwa vile. Ile ni ligi ya tano kwa ubora Afrika. Ile ni ligi ya tano tulioiona leo. Shame on you. Kwanza nilitaka nitumie fursa hii kama Mtanzania kumpongeza Mheshimiwa Rais na serikali yake kwa maamuzi ya kupandisha mishahara, hususan mishahara wa kima cha chini ni kwa kiwango kikubwa 35%. Na tunaamini kuna kodi nyingi zitaondolewa kama alivyoahidi, hasa kwenye allowances na vitu vingine. Yote ni kupunguza makali ya maisha kwa Tanzania. Mheshimiwa Rais ameendelea kudhihirisha Mapenzi yake kwa watu. Sifa ya kwanza ya kiongozi ni kuwapenda unaowaongoza, na lazima ujali shida zao. Haijawahi kutokea tunafika sasa hivi 500,000 katika kima cha chini cha mshahara. Manake kwanza uchumi wetu uko stable. Kuongeza mshahara kutoka 360,000 mpaka 500,000, manake uchumi wetu sasa umeanza kuwa stable. Na hii ni jitihada kubwa zinazofanywa na yeye na serikali yake. Najua changamoto katika nchi za kimaskini, nchi za Kiafrika, hata hayo mataifa matajiri hazitaisha, lakini kwa dhamira aliyoionyesha, hata wasiompenda ni bora wakae kimya. Mheshimiwa Rais katika hili amewaprove wrong baadhi ya watu ambao wanamchukia. Yule mama ni muungwana sana. Yule mama ni muungwana, na siku zote huwa anasema uungwana usiuangalie kwenye kauli peke yake. Body language ya Mheshimiwa Rais ukiona tu unajua huyu ni muungwana. Yaani ukimuona tu ile appearance yake unajua huyu mtu ni muungwana, ni mama muungwana sana. Hata kabla hujamsikiliza ukimwangalia hivi Mama Samia unasema huyu ni muungwana. Na sasa anadhihirisha uungwana na mapenzi yake kwa matendo anayofanya akiwa rais wa nchi. Miradi mingi aliyoitekeleza, kupandisha kama hivyo mishahara ya watumishi, kurudisha diplomasia katika level kubwa ya kinchi. Sijui, lakini kama kusema ukweli pia ni uchawa, basi tuko machawa wengi, lakini hatuwezi kuacha kumpongeza kisa kuogopa kusema wewe chawa. Sisi wengine hatuko serikalini, hatuhitaji cheo, hatuhitaji chochote, tulipi na serikali. Lakini ukiona mtu afaa vizuri useme, na usiogope kusema wewe chawa. Nani asiyojua thamani ya mfanyakazi? Mtu anaongezea mshahara bado mnataka tuseme? Hayo, mimi yangu hayo, mimi yangu hayo.